Karibu katika kipindi chetu cha WikiElimu. Leo utakuwa na Yuliana_Baina. Nazungumzia mada ya kichomi. Kichomi ni maumivu ya kifua yanayotokea wakati wa kuvuta pumzi ndani na kukohoa. Hebu kwanza tuangalie kichomi ni nini. Unapokuwa unavuta pumzi ndani na kutoa nje, utando mdogo unaofunika mapafu na kifua unaoitwa pleural husuguana kwa pamoja. Kwa kawaida msuguano huu hauleti shida yoyote kwa sababu utando huo huo unatengeneza kilainishi kinachopunguza friction au msuguano huo. Hata hivyo, wakati mwingine tishu hizi zinapokuwa vimevimba au kupata maambukizi yoyote, kilainishi hupungua na msuguano huo husababisha maumivu hasa unapokuwa unavuta pumzi ndani. Zamani kichomi kilikuwa tatizo kubwa sana, lakini siku hizi sio la kuogopa sana. Katika miaka ya hivi karibuni, antibiotics zimeweza kusaidia kutibu na kuzuia maambukizi mengi ya bakteria yaliyokuwa yakisababisha kichomi kikali sana ambacho kilikuwa kikisababisha kifo. Kwa siku hizi, sababu kubwa ya kichomi ni virusi na tofauti ilivyokuwa kama zamani. Ni kwa mara chache sana kifo kutokea. Mtu anapokuwa na kichomi anapata maumivu makali yanayochoma anapovuta pumzi ndani. Maumivu haya hupungua kama akijizuia asivute pumzi ndani au akikandamiza eneo la maumivu yanapotokea. Kwa upande wa pili, maumivu haya huwa makali zaidi anapokohoa au kupiga chafya na kutembea. Unaweza pia kuwa na homa, kuhisi baridi na hata kupoteza hamu ya chakula. Hii hutegemea sana sababu ya hali hii. Dalili nyingine anazoweza kupata mtu anapokuwa na kichomi ni kama vile kuwa na maumivu kwenye upande mmoja wa kifua, maumivu ya bega na mgongo. Anaweza pia kuanza kuvuta pumzi kidogo na taratibu ili kuepuka yale maumivu, kichwa kuuma, maumivu ya maungio na maumivu ya misuli. Kwa watu wenye hali kali zaidi, kichomi kinaweza kuambatana na kujaa maji kwenye mapafu, japo hii si kawaida. Hali hii inaweza kuwa hatari. Ukiwa unapata kichomi kisichoisha, daktari atafanya uchunguzi wa mwili na ikibidi anaweza kuagiza ufanye vipimo kadhaa kama vile x-ray, vipimo vya damu na kadhalika. Vipimo hivi hufanyika ili kutambua eneo lililoathirika na sababu ya kichomi. Baada ya daktari kutambua sababu ya kichomi chako, atakupatia tiba inayostahili. Unaweza kufanya mambo yafuatayo nyumbani ili kupata nafuu unapokuwa na kichomi. Pumzika vya kutosha. Kupumzika hupatia mwili wakati wa kupona vyema. Jaribu kulalia upande unaoumia. Kulalia upande unaouma itasaidia kupunguza maumivu unayoyahisi. Unaweza pia kutumia dawa za kupunguza maumivu kama vile aspirin, ibuprofen, paracetamol na kadhalika. Hakikisha unafika katika kituo cha afya kama unaona kichomi kinazidi kuendelea kwa muda mrefu. Unaweza kuhitaji antibiotiki kutibu maambukizi. Kama una kichomi kikali sana, hasa kinachosababisha kujaa maji kwenye mapafu, daktari anaweza kupendekeza ulazwe hospitalini. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwa maelezo zaidi kuhusu mada hii, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com kujifunza zaidi. Tembelea pia katika mitandao yetu ya kijamii.